Tunawakuta pia na wana vitu ambavyo vinaashiria kwenye kupiga zile ramli chonganishi pamoja na nyara za serikali kama vile mikia na viungo vingine kama ambavyo umeona pale.
2 ya mwezi wa 7 ya mwaka huu wa 2020. Karibu sana ni kujuze ambayo tumeyapata huku mkoani Geita, ambapo tunaarifiwa kuwa jeshi la polisi mkoani Geita limewakamata waganga 10 wanaotuhumiwa kufanya ramli chonganishi na kusababisha mauaji huku wakificha nyara za serikali ambazo wamekuwa wakizitumia katika kazi hiyo ya kupiga ramli. Huyu hapa ni kamanda wa polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi wa polisi Mtatiro Kitinkwi.
Tumeweza kukamata watuhumiwa 15 ambao walikuwa na madawa ya kulevya aina ya bangi, wanashikiliwa kituo cha polisi na kesi zao ziko katika hatua mbalimbali za kiupelelezi.
Pia katika msako huo watuhumiwa wawili wamenaswa na noti bandia za Kimarekani wakitaka kuzihifadhi katika benki moja huko mkoani Geita, wengine 54 wakiwa na pombe aina ya gongo lita zipatazo 1232 pamoja na nyavu haramu kama anavyobainisha Kamanda Kitinkwi.
Na gongo kiasi cha lita 1232. Lakini pia wamekamatwa watuhumiwa wawili.
Watuhumiwa hao wote watafikishwa mahakamani kwa mujibu wa kamishna msaidizi wa polisi mkoa wa Geita Mtatiro Kitinkwi. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Vile vile usisahau kubonyeza alama kengele ambayo itakuarifu wakati wote.